Mambo vipi? Karibu sana kwenye Skonga. Yes, hizi hapa ni dakika 30 ambazo mimi nitakupa wewe kama kijana uweze kujifunza kuhusiana na mazingira, lakini pia siku ya leo tutajifunza ujasiriamali kidogo kwenye Q&A pale. Lazima wanafunzi watufundishe ni namna gani ambavyo wanaweza wakaitumia fedha, au sio bwana, wao kuweza kufikia malengo yao ya kibiashara. Kama kawaida leo niko Mivinjeni Sekondari. Wao wana bustani yao ya mazingira hii hapa. Wanasema ukinisafisha usinichafue ili niendelee kulinda afya yako. Na kwa sababu leo hii tutakwenda kuzungumzia swala zima la madhara ya uchafuzi wa mazingira, na ninaamini wewe utajifunza kitu kimoja ama viwili kwa siku ya leo. Karibu sana, mimi ndo kaka mkuu Kevo. Hii hapa ni Mivinjeni Sekondari. Njoo. Bwana, hii ndo ile time ya Q&A, question and answers, au sio bwana? Mimi ninaamini uko tayari kujifunza pamoja na sisi kama vile ambavyo mimi niko tayari kuhakikisha kwamba wewe unajifunza, au sio bwana? Kama kawaida, panda mti ishi kijani, au sio bwana? Hii ni kampeni ambayo kuwa tunashirikiana na Vivo Energy katika kuhakikisha vijana wanapata elimu kuhusiana na upandaji miti. Ni miti ya namna gani tunatakiwa tupande shuleni na vipi na vipi na vipi. Hawa hapa wanafunzi wenyewe mimi nitakwenda kuwauliza ili niweze kujua, au sio bwana? Ngoja nianzie hapa. Njoo hapa, njoo hapa. Mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Mzima.
Wakuitwa nani?
Ali Jumanne.
Kidato cha ngapi Ali?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Vizuri kabisa. Ali, swali langu, sogeni kidogo. Swali langu ni kwamba hivi Ali, hivi ni bara gani ambalo lenyewe lina baridi zaidi kuliko mabara mengine?
Uturuki. Uturuki.
Uturuki. Kweli?
Eh.
Kweli?
Eh.
Okay. Eti wewe unaitwa nani?
Owen Onesmo.
Kidato cha ngapi wewe?
Cha kwanza.
Hivi ni bara gani ambalo lenyewe lina baridi zaidi ambalo yenyewe ukisema uende hata ukasome kule na nini na nini haiwezekani kwa sababu una baridi?
Antarctica.
Unaitwa?
Owen Onesmo.
Safi kabisa. Bara ambalo lina baridi linaitwa Antarctica.
Antarctica.
Safi kabisa. Owen, Na huyu Owen nampatia t-shirt, au sio bwana? Amejitahidi, yuko vizuri. T-shirt yako, hebu waonyeshe pale, waonyeshe t-shirt yako. Bwana, hiyo hapo. Panda mti kijani. Sema panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijanja.
Vizuri kabisa. Ishi kijani. Panda mti ishi kijani. Haya, tunaendelea na Q&A. Mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Mzima.
Wakuitwa nani?
Meklisa Kalisti.
Kidato cha ngapi wewe?
Cha kwanza.
Kidato cha kwanza. Uko tayari kwa ajili ya swali?
Ndio. Ndio.
Sema panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani.
Vizuri kabisa. Ushawahi kupanda mti wewe? Kweli?
Ai. Ndio.
Sio namna gani ushawahi kupanda wewe?
Tuishe kupanda mpapai.
Mpapai? Kweli?
Ndio.
Ukaota? Kweli?
Ndio.
Wapi uliwahi kupanda mpapai wewe?
Shule. Shule.
Unapandaje?
Unachimba shimo. Ukishachimba shimo, unachimba shimo, ukishachimba shimo, unaweka mbolea kidogo, unaweka mchanga kidogo, unaweka mti, unaweka mbolea kidogo, unaweka mchanga, unamwagilia, unaweka mchanga, unamwagilia.
Kweli?
Ndio.
Ametisha sana. Yuko vizuri, safi kabisa. Basi na yeye nimpatie t-shirt yake hii hapa, au sio? Muonyeshe t-shirt yako hiyo. Alafu sema panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani.
Huyu bwana anajua kupanda mti. Yaani amenitajia zile process za kupanda mti. Unachimba shimo, unaweka mchanga, unaweka mti wako, maji kidogo. Yuko vizuri. Sema panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani.
Alafu sisimka namna hii. Safi kabisa. Yes. Bwana, hii hapa ni Q&A, au sio bwana? Bwana, mambo vipi mzee?
Poa.
Mzima kabisa. Uko poa? Nimekuona umetulia mwenyewe nikasema hebu ngoja nije kukuuliza swali hapo. Unaitwa nani?
Omar Hussein.
Kidato cha ngapi wewe?
Cha kwanza.
Kidato cha kwanza. Hivi kwa ufahamu wako wewe mlima ni nini?
Mlima.
Ushawahi kupanda mlima?
Ndio.
Ushawahi kupanda mlima? Hebu nitajie mlima ambao inapatikana hapa Tanzania.
Mlima Kilimanjaro.
Mlima Meru.
Safi kabisa, safi kabisa. Unadhani milima sisi ina faida gani kwa Tanzania? Safi, ametaja milima, eh? Amejitahidi. Safi, chukua hii hapa zawadi yako. Wewe unaitwa nani?
Halili na Solo.
Milima kwa Tanzania hapa ina faida gani?
Chanzo cha utalii.
Safi kabisa, chanzo cha utalii. Milima kwenye ecosystem inatusaidiaje sisi kama viumbe hai?
Inatuletea maji, hewa nzuri.
Safi kabisa. Milima, kwa sababu kwenye milima au sio, kuna kuwaga kuna uoto asili, kuna kuwa kuna miti ambayo yenyewe ndio inasababisha kuwe kuna mvua na tunapata na kuna vyanzo vya maji, au sio bwana? Ndio maana yake. Hebu onyesheni zawadi zenu basi namna hiyo. Afu kwa pamoja semeni panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani.
Afu tunasisimka namna hiyo kwa pamoja. Vizuri kabisa. Bwana, tunaendelea kama kawaida. Kampeni yetu ya panda mti ishi kijani lengo lake ni kutoa elimu na kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu juu ya upandaji wa nini wa miti. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Mzima.
Wewe unaitwa nani?
Samson Alphonse.
Kidato cha ngapi wewe?
Cha kwanza.
Mimi nataka nijue, si ndio bwana? Hivi tango ni tunda ama si tunda?
Tango ni tunda.
Ni tunda. Kweli?
Ndio.
Hapana. Tango sio tunda. Eti mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Tango ni tunda ama sio tunda?
Tango sio tunda.
Sio tunda.
Ndio.
Ni nini?
Tango ni kirutubisho.
Unasema?
Ni kirutubisho tango.
Eh?
Tango ni kirutubisho, sio tunda.
Kirutubisho?
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Kirutubisho gani? Cha nini?
Kirutubisho cha la chakula. La
Kidogo amepata changamoto, si ndio? Nataka kumsaidia. Tango lipo katika kundi gani la vyakula? Njoo msaidie, njoo msaidie. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani?
Benevich Jumanne.
Kidato cha ngapi?
Channel A.
Nne, sawa. Tango lipo katika kundi gani la aina ya vyakula?
Tango lipo katika aina ya kunde.
Eh?
Aina ya mimea ya kunde.
Ah, hapana. Tango? Hapana. Tango lipo katika kundi gani la vyakula?
Mboga.
Mboga mboga.
Ndio.
Yes, bwana, tango lipo katika kundi la vyakula aina ya mboga mboga. Bwana, kofia ni ya kwako hii hapa. Hebu waonyeshe pale. Waonyeshe. Sema panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani.
Hivi ndivyo ambavyo tunafanya, au sio bwana? Tukiwa na Vivo Energy tunapanda mti, tunaishi kijani. Twenzetu. Come on. Come on. Yes, bwana, baada ya kuuliza maswali kuhusiana na mazingira na nini, au sio bwana, tumepata elimu kuhusiana na mazingira. Sasa, au sio bwana, nataka nifikishe mbongo za majirani zetu kwenye kilinge chetu cha Fanta hiki hapa. Tunakwambia sisimua maisha kila wakati. Yeah, bwana, unaona kuna Fanta hizi hapa za kutosha, lakini kuna snacks. Lakini niko na dada zangu hawa hapa, kama unaweza kuwaona wameshika zawadi kutoka Fanta, yani kwenye hichi kibegi hiki, au sio bwana, kina mazawadi ya kutosha. Je, wanafunzi mko tayari? Sasa wacha mimi nichague, au sio bwana? Wacha njoo wewe hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo wewe hapa, wewe njoo hapa, Haya bwana, wakati sisi tunaendelea kutafuna snacks, tunaendelea kuulizana na maswali, au sio bwana? Katika kigazibo chetu hiki hapa cha Fanta kimependeza, kina rangi za kutosha. Mambo vipi jamani?
Poa.
Sasa mimi nataka nifahamu, si ndio bwana? Ukisikia mtu anasema bwana, mimi natafuta mtaji wa kufanya biashara, nini kinakujia akilini? Nini maana mtaji?
Yaani mtaji ni kile kiasi cha fedha au bidhaa ambazo unataka uanze nazo katika biashara yako. Kwa hiyo inamwezesha mtu kuanza yani kuanzia biashara yake, yani kama kianzio cha biashara.
Hem, nipe mfano.
Mfano labda mtaji wa kuanza kuuza supu, unakusanya kwanza fedha zako ili upate kununua vyombo na nyama ya kwanza kabisa unataka kuuza.
Safi kabisa. Latifa bwana yuko vizuri sana, au sio? Na mimi nampa zawadi kutoka Fanta, aendelee kutafuna snacks afu aendelee kuenjoy Fanta yake, au sio bwana? Vizuri kabisa bwana. Fungua, fungua, fungua zawadi yako hapa, waonyeshe kuna nini humo. Waonyeshe zawadi yako kuna nini.
Penseli na ufutio, alafu kuna t-shirt, kuna hii hapa puzzle, alafu kuna madaftari na hiki hapa.
Safi kabisa bwana, hizo ni zawadi kutoka Fanta. Umezifurahia eh?
Fungua Fanta yako basi nione jinsi ambavyo utakuwa una enjoy huko nyumbani ukiwa na chapati zako pale na nini na vitu kama hivyo. Piga pafu moja namna hiyo Fatuma. Afu sisimka kama unakula chapati, tena sisimka namna hii. Safi kabisa. Sisimka nione kama uko tayari. Sisimka nione kama uko safi kabisa. Uko vizuri, safi. Mimi nataka nijue, au sio bwana? Digestion au mmeng'enyo wa chakula unaanzia wapi?
Utumbo mpana. Utumbo mpana.
Utumbo mpana? Hapana bwana. Hapana bwana. Hapana bwana. Wewe unaweza kumsaidia huyu?
Ndiyo.
Sisimka kwanza nione kama kweli unaweza. Twende, twende. Unapokula chakula, si ndio? Mmeng'enyo ule unaanzia wapi?
Kinywani.
Kinywani. Na wewe?
Mdomoni au kinywani.
Au kinywani, si ndio? Safi kabisa. Umeelewa mzee?
Eh, mdomoni au kinywani?
Naanzia wapi? Mdomoni au?
Kinywani.
Sasa Abu Fatia yeye ndiye ameweza kuokoa jahazi. Mimi nampa package yake hii hapa, au sio bwana? Zawadi. Fatia amejipatia madaftari, amejipatia t-shirt, amejipatia Rubik Cube pamoja na nini na kikombe kutoka Fanta, au sio bwana? Alafu nakupa na Fanta yenyewe uweze kuenjoy pamoja na snacks uweze kutafuna, au sio bwana? Haya, we bwana, kwa sababu ulimsindikiza Fatia, nakupa zawadi ya daftari kutoka Fanta, au sio bwana? Ehe, na brother naye huyu hapa nampatia naye zawadi ya daftari kutoka Fanta, lakini pia nawapatia na Fanta, au sio? Wapatie nao Fanta hawa jamaa, patie Fanta zao. Sasa kwa pamoja mimi nataka mfungue Fanta zenu, mfungueni Fanta zenu hapo namna hiyo. Fungua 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 Fanta hapo, namna hiyo, safi kabisa. Alafu piga pafu moja namna hiyo. Twende kwa pamoja. Pafu moja, alafu kwa pamoja tusisimke namna, twende. Safi kabisa bwana, hii hapa ilikuwa ni Q&A kutoka Mivinjeni Secondary School. Mimi naamini umeweza kujifunza kama vile ambavyo mimi nimejifunza siku ya leo nikiwa na majirani zangu hapa, au sio? Majirani zangu hawa walikuwa wanakula snacks hapa, au sio bwana? Na hawa hapa nao tumejibu nao maswali yako pamoja, tunatazama pale kwa pamoja, wakati huku nyinyi mnafungua Fanta zenu, fungueni Fanta zenu, fungueni Fanta zenu namna hiyo, afu unapiga pafu moja, alafu kwa pamoja sasa, au sio? Tunatazama pale afu tunasisimka, twende 1 2 3 4. Bwana, usiondoke kwenye TV yako, more things are coming. Safi sana. Safi.
Na noite já tamo a inventar que já temos bué que tamo a bater. Hey. Na noite já tamo a inventar que já temos bué que tamo a bater. Hey.
Bwana, hii hapa ni Kimbweta. Niko na majirani zangu kutoka Mivinjeni, si ndio? Mko vizuri? Mko poa kabisa. Japokuwa siku ya leo nataka tuzungumzie mazingira, kama kampeni ya Panda Miti Ishi Kijani tunavyoendelea nayo, lakini tuko na Fanta, au sio bwana? Chukua Fanta yako hapo. Tuko na Fanta ambao wao kama kawaida wanasisimua maisha yetu, au sio bwana? Wao watu sisi vijana tutakuwa tunachangamsha mbongo zetu, au sio bwana? Tufungue Fanta zetu namna hii. Namna hiyo. Alafu tunapiga pafu moja kama hivi. Alafu tunasisimka namna hii. Safi sana bwana. Leo tunataka tuzungumzie athari za uchafuzi wa mazingira. Wewe kama kijana, najua unajua nini maana ya uchafuzi wa mazingira, si ndio? Leo tunazungumzia athari zake, wewe pamoja na sisi tuweze kuzifahamu. Tunakwenda kwenye fact kujifunza jambo, alafu tukirudi hapa tutadadavua mada hii kinaga ubaga. Usiondoke. Yes, we are back. We are back guys, au sio? Tumerudi. Nianze na nani? Sabrina au Nabil? Na Sabrina. Nabil ameniambia nianze na Sabrina. Ladies first. Sabrina, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Fresh kabisa.
Fresh. Yes.
Niambie, wewe unafikiri ni zipi athari za uchafuzi wa mazingira? Lakini kabla tujaenda kwenye athari, nataka nijue uchafuzi wa mazingira ni nini? Nini kinakujia akilini ukisikia mtu, bwana huyu mchafu bwana anachafua mazingira? Nini kinakujia akilini?
Mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyomzunguka kiumbe hai.
Lakini tunapokuja kuongelea uchafuzi wa mazingira tunasema ni kwamba ni kile kitendo cha kuharibu mazingira au kutokana na kazi za binadamu. Kazi hizo ni kama uchimbaji madini, uvunaji mbao, hivyo vitu vinasababisha kutokea kwa uchafuzi wa mazingira.
Nabil, kwa upande wako, sisi tunaishi katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni mkoa ambao uko busy sana. Activities za human activities kama alivyosema hapa Sabrina ni nyingi za kutosha, si ndio? Lakini wewe unafikiri ni nini ambacho kinasababisha hizi human activities sawa zinafanyika? Nini ambacho kinasababisha watu wachafue mazingira japokuwa wanajua kwamba mazingira ni kitu ambacho wanatakiwa wakijali kinani afya zao?
Licha ya kuwa human activities au nasema mambo wanayofanya binadamu ndio yanasababisha uchafuzi wa mazingira, lakini pia kuna mambo ambayo binadamu hawajui ambayo yanapelekea uchafuzi wa mazingira, na sio peke yake, sio human activities peke yake. Katika mambo hayo ni kama vile elimu. Elimu duni kwa watu. Watu wanakuwa hawana elimu ya kwamba kujua ni umuhimu gani wa kutunza mazingira. Na pia nyingine ni kwamba hawana elimu pia ya kuwa ni kitu gani kitatokea baada ya uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo hiyo nayo inakuwa ni sababu inayopelekea kwamba kuendelea uchafuzi wa mazingira kuongezeka au kutokea.
Sawa. Amina, nini ambacho kigumu sana kwa nini elimu ipo inatolewa lakini watu bado hawaelewi kwenye kuchafua mazingira?
Binadamu au watu wakipewa elimu wanaona kama kitu cha kawaida, hawajui kama hakina madhara kwao.
Au style ya kutoa elimu kidogo iko serious sana. Labda tukitoa kwenye upande wa comedy hivi, tukiita ma comedian wakianza kutoa ile elimu kidogo italeta kidogo nani? Positive impact.
Ndiyo italeta kidogo, labda watu watachukulia maanani kama uchafuzi wa mazingira ina athari kwao, haswa kwa mlipuko wa magonjwa, inakuwa ni athari kwao sana.
Safi kabisa. Umeongea pointi nzuri sana. Empige fanta yako hapo wakati Ramadhani naye anatuambia. Ramadhani, mimi nataka nijue, si ndio? Nataka nifahamu. Nyinyi kama wanafunzi mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba mazingira hayaathiriki na yanawatunza?
Kwanza kizuri kabisa, mimi ni kiongozi mkuu wa shule. Kwa hiyo ninachohakikisha nikifika tu ile asubuhi, kila mwanafunzi na kila kiongozi yupo katika eneo lake husika, anafanya usafi, bustani zinamwagiliwa, ingawa tuna uhaba bustani ila tunajitahidi hivyo hivyo. Kila kilichopo katika shule yetu tunakitunza kwa usahihi, anahakikisha kile alichokila anatia kwenye dustbin au anapeleka mahali husika ili kutunza mazingira ya shule. Ndio maana mpaka dakika hii shule ipo hivyo.
Safi. Uchafuzi wa mazingira uko wa aina nyingi. Twende kwenye core athari. Kwa mfano, tukizungumzia kwa sisi vijana wanafunzi, si ndio? Zipi athari zake?
Kwanza kabisa kama sisi vijana, kama wanafunzi, tusipotunza mazingira yetu, athari mojawapo ni mlipuko wa magonjwa. Tunasema mazingira ndio yanatutunza sisi, lakini pia sisi nato tunapaswa tutunze mazingira yetu. Tukitunza mazingira yetu na sisi tunakuwa na afya nzuri mashuleni, tutakuwa na afya njema na hata tutapata ufaulu katika masomo yetu. Magonjwa yanaweza kulipuka ni kama kipindupindu tunasema. Kipindupindu inatokana na kwamba kuto kutunza, yani kutochukua zile njia bora nzuri za kutunza takataka. Kwa hiyo nzi anapotoka kwenye takataka anakuja kwenye chakula chako. Kwa hiyo inatusababisha sisi yale magonjwa, vimelea, vipindupindu vikaenea. Lakini tukiyatunza mazingira yetu tutakuwa na afya bora, tutakuwa na afya njema.
Safi kabisa. Nabil, kwa upande wako, zipi sasa athari zake? Tunatupa taka, mazingira ni machafu. Mtu anakula ndizi kwenye gari, anatupa nje tu. Mtu anakula sijui ice cream, taka nani anatupa nje. Ni zipi athari zake?
Athari mojawapo ni kama alozungumza hapo kwamba inaweza kapelekea kutokea kwa nini kwa magonjwa. Lakini pia athari nyingine inaweza kutokea ni kupungua, yani kupungua kwa nguvu kazi ya taifa. Magonjwa yashatokea, kama mfano mashuleni hapa tulivyosema, vijana ambao ni sisi wanafunzi kija kupata hayo magonjwa yanayotokana na uchafuko kwa mazingira, tunakuwa hatuwezi kufanya kusoma, elimu yetu inakuwa inapungua. Kwa hiyo tunajikuta kwamba baada ya kuwa shule kusoma, tunabaki nyumbani tunauguzana na wazazi wetu.
Amina, umeumwa, uko hoi na vitu kama hivyo. Sasa umerudi kwenye afya yako wewe, Unatakiwa ufanye nini ili kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi?
Yaani nitatoa elimu kwa wanafunzi wenzangu na pia nitatoa mfano kama mimi mwenyewe pia niliugua kwa sababu kwa kutokutunza mazingira. Kwa mfano labda nikitoka chooni kwenda kujisaidia, nikapitiliza bila hata kunawa mikono na sabuni yangu, nikaenda nikagusa kile chakula. Kwa hiyo ndo ile pia ilinisababisha niumwe. Na pia nitatoa elimu kwa wanafunzi wenzangu kwamba kila kitu akishatoka kukifanya inatabidi wanawe mikono kabla hawajagusa chakula.
Kwa kumalizia, wewe ndio head boy, si ndio?
Ndio.
Wewe ndio kaka mkuu.
Ndio.
Unafikiri nyinyi kama viongozi wa shule mnapata changamoto gani katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata uelewa juu ya mazingira kuwa safi na ya watunze?
Ndio. Changamoto kubwa unakutana nayo, unakuta vipindi vingi sana, alafu ukizingatia kama mimi ni form 4 na yani na focus sana kwenye kusoma. Kwa hiyo muda mchache ambao napata nafasi ya kwenye usafi vile wenzangu au imetokea nikaomba ruhusa, tukaitisha wanafunzi wote hapa, tukaambia jamani kuhusu mazingira. Ila changamoto sana wanakuwa ni wa form 1 kwa sababu ni wadogo bado. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanataka guidance ni kubwa, wanataka usimamizi mkubwa. Ila kwa ujumla shuleni kwetu tunashukuru Mungu, utunzaji wa mazingira upo vizuri.
Safi kabisa, vizuri kabisa bwana. Sisi tumeongea hapa, tumepiga soga, lakini soga hili lilikuwa lina umuhimu sana kwa sababu tumezungumzia athari za uchafuzi wa mazingira. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana. Elimu inayotolewa watu wanaipuuzia, wanafikiri kwamba kwa sababu tu unaangalia TV au unasikiza kwenye redio au ukiperuzi kwenye simu yako ukiona ujumbe tunza mazingira, unaona tu kwamba mtu amejitungia tu huo ujumbe, lakini hapana. Hiki ni kitu cha muhimu sana kwa sababu kinaathiri maisha yetu sisi kama vijana, kinaathiri pia maendeleo yetu sisi kama vijana, lakini pia kwa sababu sisi ndio taifa la kesho, lazima tuyatunze mazingira na yenyewe yatutunze ili tuweze kufanya nchi yetu ikawa na maendeleo, si ndio jamani? Si ndio? Tuseme kwa pamoja, panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani.
Sasa sisi tunaenda kupanda mti, au sio bwana? Tunaenda kupanda mti ili tuweze kuishi kijani na kuyatunza mazingira, lakini kwa sababu tumeongea vizuri, tumezungumza vizuri, lazima tusisimke, au sio bwana? Mchukua Fanta yako bwana. Tuko na Fanta ambao wao wanatusisimua. Yaani ukiachana kwamba sisi tunaenda kupanda miti, lakini huwa tunasisimka tukiwa na Fanta. Tunapiga pafu moja namna hiyo. Alafu kwa pamoja tusisimke namna hiyo. Usiondoke kwenye TV yako.